Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Yes, my great fans, good afternoon, good evening, good morning. It all depends unatuwatch ukiwa maeneo gani. Mimi nikiwa upande wa studio A, nashukuru Mola kwa sababu amenilinda na nikiangalia niko salama. Natumai pia wewe fan pia uko salama, na hii ni kitu moja ya kuambia Mungu asante, si ndio? So my fans, maana ya kukua hapa ni kwa sababu kuna mambo mawili matatu ningetaka niweze kuupdate. Niwaambie kwamba bado tunaendelea na kesi ya Bravo, na kama vile mliweza kuona jana, tuliweza kujaribu venye tungeweza na mpaka Mungu akatenda na ikaonekana ni kweli Bravo amekuwa sawa, lakini despite kukuwa sawa, kuna ile pia tuliambiwa tujaribu kufanya mambo na dhabihu, tujaribu kumtafutia. Bado najua tuko kwa hiyo process ya kumtafutia, na wakati niliambia DCI maybe anaweza enda ajue namna ni gani kama atajitolea dhabihu, ndio akaniambia senior, nataka tupatane masaa fulani na unipate pahali fulani. Na mimi guys nimefika hapo pahali aliniambia tupatane kwa hii masaa, na naomba tu niweze kumpigia simu nimuulize yuko wapi, kwa sababu I think itakuwa sawa. Although aliniambia karibu na station, na nikiangalia station iko pale, sijui kama ako ile side nyingine ama ako wapi, kwa sababu aliniambia kuja karibu na ile station, unajua napelekanga maabusu. Na mimi sasa guys nimefika hapa station, ni direct usimulike station. Yeah, so nataka nimpigie simu na nimwambie kwamba nimefika ndio niweze kujua, kwa sababu sijui kama ni mambo maybe na dhabihu ikakuwa imepatikana ama ni namna gani, lakini tuna hope for the best, ndio my fans. Yeah, so we are hoping for the best kabisa. Wacha nimpigie simu nisikie takuwa namna gani. I'm trying to call Mr. DC. Hello sir.
Hello?
Hey.
Kwani haufiki my brother?
Niko hapa Ija Station.
Eh?
Niko hapa Ija Station.
Hapana, nimetoka na huko.
Eh.
Hebu kuja na hiyo barabara hiyo lami vile inakuja hivyo, kuja tu straight.
Oh, nirudi kwa rami. Juu nilikuwa hapa penye unachomokeanga.
Eh. Hapana, nimefika kwa lami kuja straight, ngoja hapo ndio sijakuona.
Ah. Oh, sawa sawa.
Harakisha please.
Wacha nakuja. So guys, I hope things will be good kwa sababu tunaambiangwa ni poa kung'ang'ana mpaka siku ya mwisho, si ndio? So station ndio hiyo, mimi itabidi nimeng'ang'ana na nimeweza kurudi kwa barabara vile nimeweza kuambiwa, si ndio? Yeah, so I think my fans, kama vile umeweza kusikia, itabidi tung'ang'ane tuone kama maybe Bravo ako na dhabihu ndio tuweze kuipeleka kanisani, kwa sababu lazima kwanza tumtolee. Kuna vile sitaki mimi vile Bravo anaweza kuja kurudi huko tena, tunajua atanihagaisha, so I'm trying my best nione venye mambo itakuwa, si ndio? I will sell everything I have. Hata ukipata mtu mwenye atanunua hii simu, I'm going to sell. Nitauza hii simu ndio nimsaidie. It is good to help one another kwa sababu you never know about tomorrow. Maybe ni mimi nitakuwa kwa shida anisaidie, si ni kweli? Yeah, so hata gari yangu ikitoka garage nauza nimsaidie. Nita make sure kila kitu iko sawa. Yeah. Hakuna kitu nitazikwa nayo. Hakuna. Yeah, so itabidi tunisikie DC anasemaje so that we can know what to do. Yes guys, I think nimesema imetokea. Naweza Kuwa ametokea huko, si ndio? So director ukimwona niambie. Eh? Anaweza kuwa kwa wapi? Si ndio entrance yako nje?
Mahali hapa.
DCI kwa wapi? Eh? Anaweza kuwa kwa wapi? Acha nimuulize. Wacha nimuulize yuko wapi bwana, si ndio? Mr. DCI, where are you?
Senior, kuja straight, kuja straight, nimekuona.
Yes. Oh, nikuje tu straight eh?
Kuja tu vile unakuja.
Okay.
All right.
Aya. Tushaonana.
Ako huko mbele.
Eh, nimeona ni kama nimemuona. Ah, si ni yule amevaa suti ya blue, ya black. Eh?
Wewe unaona mbali. Unajua mimi sioni.
Mimi nimemuona ndiye huyu. Hata unaweza mulikia mafansi wamuone.
Oh, ndo huyo. Eh.
Eh, si ndio huyu akona Bravo hapa. Ama usi Bravo, sione Bravo.
Sorry, bravo.
Eh, na anavumiliaje kwenda naye bila pingu bwana? Yes, ndugu yangu.
Daudi, umekaa sana.
Namna gani? Ah, pole sana. Pole lakini.
Fungua.
Aha. Yes.
Hapo ndani.
Ukoaje lakini bwana?
Niko mzima, niko mzima.
Eh.
Weka ile side.
Thank you so much. Bravo. Ni aje? Kura hizi tano. Ama ni gota? Yes.
How are you, my brother? Si unisalimie kwanza.
I'm good. Ah, ni aje bwana. Thank you so much.
Eh, unanipea tu mic, hutaki kunisalimia.
Sina ubaya.
Mpisi, vipi?
Eh.
Niko poa.
Eh.
Yes.
We, namna gani ndugu yangu?
Okay. Nimetulia tu. Mungu amenilinda.
That's nice.
Eh.
Niambie nisikie.
Sa
Jua nimekuja tu ni kama sijui. Nimeuliza tu mambo ya dhabihu kaniambia nikuje kwanza nikuone. Yes. Tuende tu ama tunaenda aje?
kama kuna parking hapo unaweza finya gari hapo kwanza.
Eh.
Ndio hata ukienda ujue unaenda wapi.
Oh, sawa sawa. Thank you.
Eh.
Acha.
Sasa
Eh.
nimekaa pale
Aha.
nikafikiria kuna ile kitu tunafaa kufanya tena haraka sana, kwa sababu kuna ile kitu nilikwambianga after huyo jamaa kuwa sawa vile ako sawa sahii, and I'm very happy ana cooperate.
Eh. Ni kweli. Yes. Eh. Ana cooperate asubuhi.
Ana cooperate.
Kileta mchezo ni risasi tu.
So hata hao wengine ndio wale
Eh.
tumekuwa na wao watakuwa nini wakitufuata polepole.
Oh, leo wametoka na ile motorbike ya Karao.
Hapana, wale wameenda.
Ama sio wale? Oh, okay. Nimeshika. Aha.
Wale wameenda ni wale wawili wako na hiyo Probox.
Eh. Oh, nimeiona.
So watakuwa wakitufuata polepole.
Ile KCB.
Eh.
Okay.
So ndio nilikuwa nimesema being that huyu mwanaume alisema ako na pesa, mimi nataka tuende
Aha. Eh. Aha.
kwanza kurudishie pesa yako
Wow. Thank you so much. Aha.
and arudishe tena pesa kwa yule mtu yoyote mwenye ako na deni yake, na hiyo pesa sijui utafanya hesabu ndio ujue ni pesa ngapi yako ako nayo.
Aya. Aha. Mhm.
Kitu yote tu yenye umeenda, hasara yote umeenda
Mhm.
juu yake, lazima hiyo atalipa. And that was our agreement.
Aya.
Tulikuwa tumeongea na yeye,
Anataka kunilipa.
lazima arudishe kila kitu, na hiyo pesa ikirudi, kwa sababu utaanza kupiga hesabu wewe, sijui pesa yako ni ngapi yenye unamdai,
Mm. Mimi ni kama 10 million.
utapiga hesabu ndio akurudishie pesa, kwa sababu alituambia kuna almost ilikuwa 50, ile ingine 50, ile ingine ni 30 something million.
Ehe. Mhm.
So akupee tu yako na baki na yake tukiendelea.
Mhm. So hakosi 100 million. Wallahi.
No, sijajua. So ile kitu nilikuwa nataka tuweze kufika pale kwa kama kuna bank yoyote iko hapo juu, ameniambia kuna KCB na ingine ni Equity, right?
Mhm. Eh.
So tufike pale Equity na KCB.
Oh, Equity. Ehe.
So yeyote tu yenye tutapata hiyo nini,
Tuende bankini.
Si ndio? Si bank ni bank.
Aya. Aha.
Sasa wewe ndio utatupeleka kwa ile bank yenye labda unajua iko sawa.
Okay.
Tufike hapo akupe pesa yako, na hiyo pesa after umepata hiyo pesa, kwa sababu kuna ile ilikuwa yako na ile haikuwa yako.
Aha. Eh. Ni kweli.
Kuna ile ulikuwa umepewa na funds, si ni kweli?
Ile ya kuchagiwa ile.
Hey.
Ndio tuweze kufanikisha mission.
No, hiyo inarudi kwa mwenyewe, kwa wenyewe.
Eh.
Utaenda utoleshe nini inaitwaje, bank statement, nini, M-Pesa statement tangu tuanze hii mission.
Mhm. Wow.
So utajua fulani alikuwa amenitumia pesa fulani, hata usitake kujua alituma.
Mhm.
Sasa tunaenda bit by bit.
Eh.
Ile kitu utakata kwa hiyo pesa ni transaction cost ya hiyo pesa yenye alikuwa ametuma.
Mhm.
So unamrudishia pesa
Okay. Pesa yake.
yake. Kama kuna ile itabaki, iende isaidie kwa foundation, kwa wale watu wako in need.
Eh. Aha.
Na hiyo ndio ile kitu nataka tufanye saa hii, ndio tufanye kazi kama hakuna yule mtu anadai mwingine, na ni hapo ndio anaenda kutoa pia dhabihu yake.
Eh. Ni kweli.
Is everything okay?
Yes.
So
Najua hata nimechanganyikiwa nikashindwa, kwani Mungu ni wa maajabu aje? Eh.
Kwa nini?
Hiyo pesa unajua ni mingi, anafaa kunirudishia.
Bravo.
Yes.
Hmm?
Umesema pesa unaenda kurudisha.
Pesa hamna shida. I return everything. Nitarudisha kila.
Eh?
Nitarudisha.
Sijakusikia vizuri.
Umeacha mic.
Nasema money is not the issue.
Yeah.
Money is there. So I'm going to return everything.
You want to return everything.
So unarudisha pesa zote.
Anything you Chochote kile, hamna shida. I'll return everything.
Mr. DCI,
Yes.
hiyo pesa unaona aje?
Kuona aje aje.
Tufanye hesabu ya hiyo pesa ama kwanza tuende?
Hiyo ndio hii nilikuwa nataka kufanya hesabu yako, tujue ni pesa ngapi tukifika pale.
Mhm. Mm.
You are not going to waste time there.
Mhm. Okay.
Utampea nini yako?
Sasa unamaanisha, unajua sijakuelewa vizuri. Unamaanisha pesa zozote zile nimetumia ndio nipate Bravo, ama zote nimetumia mpaka nipate vijana wangu wote, ama ni aje?
Kila kitu.
Mpaka zile nilitumia kutafuta chorea.
Sichorea walikuwa wanafanya kazi na yeye.
Ni kweli. Hmm? We.
Juu kulingana na vile alisema
Mhm.
hataki kukaa na mtu na deni. Unaona? Hata anafaa kujisemea kwa sababu sio mimi nafaa kusema nini.
Mm.
Aliniambia tu kuwa na ile kitu ya kurecord, so maybe anaweza sema hivyo for reference.
Mm.
Shika hii.
Ile kitu nitafanya DCI tukiendelea, mimi nataka niangalie, si unajua hii M-Pesa app kuna ile pesa inaweza kuambia umetumia ngapi.
Yes.
Juu I think kwa mafansi wa kutusupport wanga wanatuma hapa kwa hii namba ya 0707 na ile ingine yenye walituma tukiwa Zanzibar. Hapa naona inasema kwa 6 months nimetumia, hebu angalia hiyo ni pesa ngapi?
Hii ndio anafaa kulipa.
Eh?
Ndio anafaa kulipa hii.
Inasema pesa ngapi?
Sinaona kama 1 2 3 4 5 6. Naona 7 million.
Hiyo ni 7 million. DCI, hiyo pesa nitapata?
Ukifika pale, shika simu.
Eh? Thank you so much. We. We.
God. Thank you Jesus. Bravo.
Yes.
Nataka nisikie pia ukinena. Umesema unarudisha pesa zote.
Mi nitarudisha hela zote, hakuna shida.
DCI, hao watu wote wametusupport, tutaweza kuwakumbuka wote?
Yes. Ukitoa nini ile statement sasa, hiyo ni ile kazi yenye madirectors watakuwa wakifanya.
All statement.
Unaona? Utoe ile M-Pesa statement, namba iko hapo na ile amount alituma 10,000 yake yeye.
Yes. Kama mtu alituma 10,000, akatuma 5,000, akatuma mara 10.
Na in fact haufai kukata hata transaction cost.
Eh? Eh.
Hiyo inafaa ikue kwa bili yake ndani.
Transaction cost haifai kukatwa.
Transaction cost haufai kukata. Mtu kama ni alituma 10,000, rudisha 10,000.
Eh.
Unaelewana? So kuna ile extra amount yenye atakupea ya kutuma ya transaction cost ya hizo nini zote. Sawa?
Yes.
Eh.
Na ako na ID.
Eh, si unaona hata hawa ni wale wale tumekuja na wao.
Oh, wamerudi.
Ah.
Hata ni kama anakuongelesha.
Mm.
Eh. Aha. Yeah.
Mm.
Kwani huyo ni MP?
Ha?
Ni MP wa huku ama ni nani huyo?
Eh, ile gari imeenda kuchukua nini hapo? Huyo ni commander.
Eh.
Mm.
Okay.
Mm.
That's nice. That's great. Sasa yote nimechanganyikiwa.
Mm.
So umesema tukitoka hapa tunaenda direct moja kwa moja mpaka wapi?
Nataka tukitoka hapa before wafunge bank tuende kwa any KCB ama any Equity.
Ni bank. Sawa sawa. Thank you so much. Bravo.
Yeah.
We, Mungu akubariki bwana. Hey, yaani akaunti yangu nione inacheza 7 million bwana.
Wajua kuna watu, ha?
Eh?
Nimekuwa nikisikia kuna wale wengine wanaongeanga
Eh.
wanaona kama kuna yule mtu hana right ya kuokoka.
Oh,
Unaona?
Wanakuwa Mungu.
So wanakuwa ni wao wanasema fulani hawezi.
Eh, kuna wale watu wanakuwaga Mungu, wanajifanya Mungu.
Hmm?
Eh, ni wengi.
Hiyo KDP yo si yako.
Ah, hiyo si yangu. Yangu bado imebaki kuwekwa engine.
Eh, nimeona KDP imepita hapo.
Walitengeneza juu, pesa ya kuweka engine ikakosekana.
Eh, eh.
Yes. Huyo fana alisema amesota.
Oh, itapatikana tu.
Although unangoja ule mwenye alisema atanibaia gari.
Eh,
Namngojea sana. Aliniambia anakuja next month ama this month ikienda kuisha.
okay.
Yes.
So now sijaiona any or unwanted behavior kutoka kwa huyu jamaa.
Aha. Eh. Eh.
Amesema hakuna shida ya gari.
Eh?
Amesema hakuna shida ya gari.
Isia utashika hii.
Eh, amesema kuna shida ya gari.
Anaweza ongezea tu kwa hiyo bill.
Eh? Amesema aje ndugu yangu?
Uongeze pesa ya gari kwa hiyo bill atalipa.
Oh. Aya.
Kama shukran.
Aya aya aya.
Eh?
We, nitakuwa na gari mbili. Bravo nibaia moja na fan. Aya, wow.
Eh. So anasema hiyo anarudisha kama nini?
Kama shukran.
Kama shukran.
Aya, thank you so much Bravo. We, lakini bro unacheza na 108 million. That is 78 plus 30, ilikuwa 38.
Mm.
Bravo, Equity ilikuwa na ngapi? Ukiacha.
Hii kitu iko na 50.
Eh?
50.
50 M.
Mm.
Buda.
Eh.
Na gari yako iko wapi? Unaweza kumbuka?
Na gari ziliachwa Zanzibar.
Eh?
Gari zenye ziko huko ziko on hire.
Oh, ziko on haya.
Yeah, ziko on hire. Yenye nilikuwa natumia personally imeachwa pande ya Dar es Salaam.
Oh, Dar es Salaam.
Ya Dar es Salaam.
We. That's great man.
Yeah.
Dar es Salaam. Dar es Salaam wapi?
Tanzania.
Oh, Tanzania.
Unatembea na wadosi.
We, lakini hakuna kitu inakuanga best kama kukuwa na pesa.
Eh?
We.
Director, hiyo gari iko hapo mbele usimulike. Ndio wale.
So mpaka DCI atapata kavits.
Mm.
Bravo.
Yeah.
Sihurumie DCI bana apate kavits.
If there is anything is spent, then I believe it shall be returned.
Eh.
Acha tuseme tu hivyo.
Thank you so much man. Mungu akubariki sana.
Ise hapa tunaweza pata KCB wapi?
KCB.
Eh.
Sasa unajua na huku ile nilikuwa najua sijui kwa kama wamefunga.
Sasa hii hawezi kuwa amefunga. Sasa hii ni saa 8.
Oh, nilikuwa nafikiria leo ni nini?
Leo ni Saturday. Leo si Saturday.
Nilikuwa nafikiria hiyo.
Leo ni kitu Thursday. Leo ni Thursday. Kufunga ni saa 11, saa 10 huko. Eh? Lakini wacha ni naweza search kwa Google. Maybe tutaona.
Hmm.
Nasema 10 minutes.
10 minutes.
Yes.
Oh, hata si mbali.
Eh, si bad. Wacha tufuate Google. We. Si hata mafans watafurahia sana bwana.
Eh?
Even my fans will be so happy, man. Eh?
Kuna one of your fan alikuwa amenipigia simu
Eh.
akaniambia
Eh.
vitu zingine zenye hata sifeel kuongea,
Okay.
na anajiita Mkristo.
Eh.
So unashindwa, kwani Ukristo ni nini?
Alikuwa anasemaje?
Eh?
Alikuwa anasemaje?
Mambo ya kuua.
Oh, alikuwa anasema uwe.
Yeah.
Yaani mtu anasema uwe. Kwani wewe ni muuaji?
Jua kuna yule wale watu kulingana vile yeye anafikiria, anasema yeye akipata hataki kunini.
Mm. Yeye anaua.
Wajua kitu ikifanyika mara mbili
Na huyo mtu wa kusema uue anasoma constitution ya Kenya?
ama amejua kama kuna kitu kama hiyo kweli.
Ama anadhaningi uhai wa mtu ni kama wa nguruwe?
Ah.
Eh?
Wajua ni sisi tuko kwa ground, si ndio?
Yes.
Sasa yeye hayupo hapa, yeye anaona fulani anafaa kufa, si ndio?
Yes.
Na sisi tukiwa kwa ground tumeassess the situation, tukaona
Mm.
inafaa maombi, kila kitu ikuwe sawa.
Eh, ndio vita ishe, kwa sababu ukiua watu kama hawa utapata maadui wangapi?
Wengi sana.
Utaishi kuua.
Mm.
Lakini the moment umefanya mtu kama huyo aokoke, hata wale maadui wanafanya kazi, unajua hawezi kutafuta.
Mm. Mm.
Na ukiua, sio ni grudge unaongeza.
Mm.
Mimi na shidago hata wenye wanasemaga mtu waue wanafikiriaga aje? Eh? The more you kill, the more enmity you create. Hmm? Ama ni aje ndugu yangu?
Ah, ni kweli.
Wewe unaona aje? Ni kama saa hii wewe uliwe ama nikuue wewe.
Ah, eh,
Si kwenu kila mtu amenichukia.
kweli.
Na nikikufanya uokoke, ulikuwa mtu mbaya uokoke.
Eh, hakuwezi kuwa na grudge.
Kutakuwa na grudge. Unajua pia watu wanafaa kuwe na usolomonic ndani yao. Ama ni aje ndugu yangu?
No, okuwe na
Usolomonic. Yaani unakuwa na ule Solomon venye uliona alitumia nini? Ile ujuzi. Kwa sababu mambo ingine, my fans, sometimes mnatupigaga vita sana. Mnasemanga you need to kill that guy. You need to kill. Alafu nadhani ukiua watu wao hawatakuwa na grudge na wewe. Eh? Si hata huwezi, hata Mungu anasemaga mtu mbaya anafaa kufanya nini?
kwanza, hiyo ndio mbaya.
Lakini pia unajiuliza utaishi kupigana mpaka lini? Eh? Lakini the moment umeokoa hiyo kondoo ya Mungu, ikajua Mungu, kuwa nakubariki. Na unapata hata huna uadui. Eh? Mr. DCI, kuna time nilitembea na broker fulani, vile unaongeanga tu na mabroka.
Yes. Broker. Broker wa?
Alikuwa broker wa mashamba.
Eh.
So alikuwa ananichanua ananiambia, senior, wacha nikupe ujuzi moja yenye wewe hujui yenye inakuanga ground.
Eh. Yes.
Akaniambia
Uh-huh.
usiwahi rukisha mtu deal.
Eh.
So tuseme like saa hii umenipea kazi ya kukutafutia shamba.
Mm.
Mimi nipate shamba, Unanielewa?
Eh.
Alafu wewe juu sasa umejuana na mwenyewe uniruke. Umenielewa?
Mm.
Uende utafute mwenyewe mwenye shamba na mlipane na huko. Hautawahi ishi na amani.
Mm.
Nikamuuliza bona. Akaniambia unajiulizaga ni kwa nini unasikianga cases mingi, unasikia mtu fulani alipatikana kwa mto, madisia walifanya investigation wakampata kwa mto. Ni cases kama hizo.
Mm.
Kwa sababu huyu mtu umerukisha deal, yeye na yeye anasemanga na mimi hiyo shamba hakai na amani na haikai.
Mm.
So kitu anafanya nini? Unapangiwa na unauli.
Na huyo.
Hiyo kitu inatufunza aje? Kuna kitu iko na message yake.
Mm.
Inatuonyesha usiwahi jifanya mjaja kwa wengine. Unaona?
Mhm.
Kwa sababu unaweza jifanya mjaja kwa wengine ufanyiwe tendo la unyama. Ni kweli?
Mm.
Sisi tunaweza jifanya wajaja na tumalize huyo mtu anasema amaliziwe. Lakini ni urafiki tumetengeneza ama ni uadui tunaendelea kufanya nini?
Hiyo ni wadui.
Si ni uadui?
Ah?
Ukifanya hivyo mtu kama huyu, hujui wakubwa wake, hujui nini? Unaona? What will happen?
Mm.
Wanakuja kukujia familia yako.
No.
Na hivyo ndo unapatanga hata mimi mmenipata nimewekwa magunia na huko nimekufa. Najua DCI
Mhm.
tunataka, hii dunia inataka watu wenye wanamjua Mungu
Yes.
na pia wanajua kusameheana.
Kweli.
Kwa sababu ukipata watu wajui Mungu, utasikia huyo mtu hakuna siku atawahi ona uzuri wako ama uzuri wa mtu mwingine.
Mm.
Unaona?
Mm.
So wewe unasikia huyo fan mwenye alikuwa anakuambia ulifaa uue sijui nini. Tunamwachianga Mungu, namwambia Mungu amchanue. Ama ni aje?
Aliniambia ati bado nakupea ruhusa ya ku make content. Mm.
Hata kuna mwingine niliona anasema
Na kuibia watu. Kamuuliza nani huyu
tunaibia watu.
Mm?
Anaitwa Simeon.
Eh?
Niliona anaitwa Simeon, yeye nilikuwa naona akisema hivyo.
Eh.
Tunatengeneza pesa na wewe. Sasa na shida DC anaweza vaa suti akuja nitengeneze pesa na yeye.
Ili, by the way, pia kuna siku nilisikia nikapewa, wajua lazima huwezi kosa yule mtu anakwambia zile vitu zinaendelea.
Hii kazi inakuanga na watu.
Ati mara kila siku kila siku uso yangu iko kwa studio yako, kwani sina kazi ingine? Eh? Sijui anataka niende nikamulie mama yake ng'ombe ama anataka nifanye kazi gani?
Ni kama saa hii kwenye
Mm?
umetoka kanisa.
Unaona?
That's very bad. Unajua mtu mwanaume akikosa pesa
Mm? No, huwezi kosa watu kama hao. Hii unaona vitu kama hizo.
Mzee hata inakuwaga ni msoto.
The moment kwa akili yako umeprepare na watu kama hao,
Hata huwezi pata tajiri akiongea kitu kama hiyo. Mtu anaongeaga hivyo ni maskini.
usiwe una nini.
Kuna
Huyo ukiwa na mbao unampea mbao ya madondo ananyamaza.
watu kama sasa, mtu kama huyo ni yule unasikianga huyo.
Uh-huh.
Ameenda kuuza madizi, kashona nguo zikakataa kubaiwa.
Ile kitu ilifanya mimi nikasirike. Eh? Mara nini
Ati anauza mandizi.
Kataa kubaiwa, sasa kitu anaona ni kuongelelea mtu fulani.
eh, eh. Nilisema vizuri vile sijui ile pesa ilikuwa kwani tulikuwa tutembee mguu kutoka Tanzania mpaka huku. Eh? Ama zile vitu huyu jamaa vile alipelekwa usi pale hizo nini?
Tumekula dhabihu ya Bravo. Kasema pia nilikula pesa ya gari yako.
Pesa ya gari yangu. Watu ni wazimu. Eh?
Nakwambia wanaume, wacha nikwambie Mr. DCI. Ndio maana naambianga Mungu
Mm?
anisaidie sana na anibariki nisizeeke kama sina pesa.
Mm.
Juu utakuwa unachukia kila mtu.
Ah.
Utakuwa unaenda kuchukia hata watoto. Nitaenda kuchukia Cynthia. Unanielewa?
Kwa hiyo dhabihu anashinda akiimba imba hiyo dhabihu. Kwani alitoa pesa ngapi nimrudishie? Hmm?
Watu kama hao tunafaa tunawasamehea kwa sababu
Ni upusi. No, anajaribu. Unaona hiyo kitu wale watu, mtu mbaya anajaribingi kuconvince watu wengine vile yeye ni mzuri, ati sasa ako side yao.
yeye ni mzuri.
Unaona? So mtu kama wewe hufai sana ushinde sana hadi yeye amesema nini na nini na nini.
Yes. Alisema malaika ametuhonga.
Amewaonga. Mfanye nini?
Tukiwa na apostle. Ndio sasa muoane.
Sasa unaona hapo anajaribu kwa upande wa apostle, anajaribu ati anamheshimu. Unaona? Anajifanya ati anamheshimu ati nini na nini nini. Hiyo ni ile ya kufunika watu macho. And they are nonsense. Huh? So malaika aliwaonga ndio mfanye nini?
Mtu atafute kazi ya kufanya. Mtu akiamuka senior Dave, akiamuka Anita Dave, akiamuka Waboi, akiamuka DCF Ready. Kwani wanaume wanaga kazi ya kufanya ama inakuwa shida nini?
No, kama hiyo inaleta unga kwa meza yake, wacha aongee. Wajua ubaya yao, hao watu ni wale wanatupanga nini, wanatafutanga nini? Clout na nini?
Na wanakuwa na shida mingi sana.
Lakini wanaitafuta kwa njia mbaya. Unaona? Huwezi kuwa famous by nini kuharibia watu wengine jina na nini na nini.
Insult inaja.
Unaona? Hadi sasa wewe ndio usijui unafanya nini na nini na nini.
Na mtu badala aende afanye kazi yake vizuri. Mimi najua hata watu walinitaja mpaka sasa nikazoea. Hata sionangi kama ni kitu. Ushaitaja una shida, ukiamuka unapata umewekwa sijui wapi. Sijui umekula pesa ya dhabihu. Sasa unashindwa mtu anakula pesa ya dhabihu ni mtu wa kukomboa gari kama hizo. Kama unakula pesa. Si ningekuwa naenda na TX.
Si eti kama hata kama unaenda na TX ati hiyo pesa ndio umekula.
Niliona mpaka na baia mtoto keki ya birthday. Eh? Mtu anasema ni pesa yake. Keki tu. Keki ya 1500.
Hiyo ni dhabihu imenunua.
Ni pesa yake hiyo. Hiyo ni dhabihu ya Bravo. Acha nikwambie DCI.
Wachana nayo my brother.
Hii kazi inakuanga na challenge mingi sana.
Wachana naye.
Isipokuwa ni vile uliniongelesha, mi nilikuwa hata nimeamua kususpend life forever.
Ah ah. We endelea kusaidia watu wenyewe, usiposaidia watu ni wewe utalaumiwa, na hiyo nini yote itabaki kwa kama hiyo Mungu amekupea hiyo usaidie watu, wasaidie.
Na vile niko na mafansi wazuri bwana, wanapenda kusaidia. Then mtu mwingine mwenye anavaa viatu hata zimeraruka. Mtu mwenye anarudia mpaka boxer. Juu ako na moja. Ndiye anakuja kusema sijui nini, sijui nini. But haidhuru.
Sijui uende upalilie kwao ndio ajue unafanya kazi. Eh? Ama ukamue ng'ombe, ama uchunge ng'ombe.
Alafu kitu kingine pili ni uma, alisema Bravo ni kujifanya.
Ati hawezi fanya nini?
Yaani huyo mtu sioni agent wa shetani mtu kama huyo. Mtu mwenye anasema
Nakwambia huyo anafanya kazi pamoja na hao. Mimi nimekwambia.
Sioni agent wa shetani huyo. Hata unaweza pata ni mmoja huyo. Ama ndio OCPD.
Ai.
Najua tutakuja tu kujua.
Ako na connection na nini kulingana vile anaongea, ako na connection ya na hao.
Tutamtafuta vibaya sana. Naona tumefika KCB.
Kuna KCB kwa hapo.
Nimefuata Google Map. Naona ni kama imetuambia tumefika. Sinaweza tafuta parking.
Eh?
Sinaweza tafuta parking.
Parking hapa sinaona imejaa, utazunguka hivyo.
Kumejaa kujaa.
Watu wanatoa hela.
Watu wanatoa pesa. Tuanze na nini alafu tutafute Equity, si ndio? Okay. So I think ni kama tutatafuta nini? Sasa ni kwenda kutoa pesa. Wow. Bravo. Si uko na ID? DC yako na ID?
ID yake ilikuwa kwa nini? Kwa ile bag ako nayo hapo.
Sawa, thank you. Okay. Ĩ ndĩrenda kũnyorotha. Ĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. Ĩ au wĩ sawa? Ĩ hapo hapo sawa. DCI.
Yes.
Ni kama tushafika sasa.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak